Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu moja kwa moja tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba mateka watatu wa Israeli wameachiliwa huru na kundi la Hamasi. Wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas wamewaachilia huru mateka watatu wa Israeli mapema leo hii Jumamosi kama ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza kati ya kundi hilo pamoja na Israeli. Yarden Bibas mwenye umri wa miaka 35 pamoja na Ofer Kalderon mwenye umri wa miaka 54 wameachiliwa huru mapema leo hii na kukabidhiwa katika shirika la Msalaba Mwekundu katika mji wa Khan Yunis, wakati Keith Siegel mwenye uraia pacha wa Israeli pamoja na Marekani akikabidhiwa na shirika hilo katikati mwa Gaza. Israeli tayari imethibitisha kuwapokea Kalderon pamoja na Bibas kama ni sehemu ya makubaliano. Baadaye leo hii Jumamosi, Israeli pia inatazamiwa kuachilia wafungwa takriban 183 wa Kipalestina. Hadi kufikia sasa mateka 18 wa Israeli ambao walikuwa wakishikiliwa na wanamgambo wa Hamasi pamoja na mamia ya wafungwa wa Kipalestina ambao walikuwa katika jela za Israeli wameachiliwa huru katika kipindi cha wiki mbili tangu makubaliano ya kusitisha vita yalipoanza kutekelezwa. Na kule Venezuela tunaambiwa pia nchi hiyo imewaachilia Wamarekani 6 kufuatia mazungumzo. Venezuela imewaachilia Wamarekani 6 baada ya mkutano ambao ulijadiliwa na ulijadili uhamiaji kati ya Maduro pamoja na ujumbe wa Trump. Wamarekani 6 ambao walizuiliwa nchini Venezuela katika miezi ya hivi karibuni wameachiliwa na serikali ya Rais Nicolas Maduro baada ya kukutana siku ya jana Ijumaa na maafisa katika utawala wa Trump ambaye alipewa jukumu la kuhimiza au kumuhimiza kiongozi huyo kukubali kuwapokea wahamiaji ambao walifukuzwa kutoka Marekani. Rais Donald Trump pamoja na ujumbe wake wa majukumu maalum Richard Gabriels wametangaza kuachiliwa kwa wanaume 6 kupitia mtandao wa kijamii. Ziara ya Grenell nchini Venezuela ilikuja kama ni mshangao kwa wanavenezuela wengi ambao walitumaini kwamba Trump angeendeleza kampeni ya shinikizo kubwa kabisa ambayo iliendeshwa dhidi ya Maduro katika muhula wake wa kwanza. Televisheni ya taifa ya Venezuela ambayo imeonyesha picha za Grenell pamoja na Maduro wakizungumza katika kasri la rais na kusema kwamba mkutano huo uliombwa na serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani sawia pamoja na mataifa mengine ya magharibi haitambui ushindi wa Maduro katika uchaguzi wa mwaka wa jana na badala yake ilitangaza kumtambua mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez Urrutia kama ni mshindi halali katika kinyang'anyiro hicho. Mpenzi mtazamaji, tukitoka Venezuela twende Sweden. Sweden pale pia tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewachilia huru watu watano katika kesi ya mauaji ya kuchoma Qur'an. Mahakama ya Sweden imewachilia huru watu watano ambao walikamatwa kuhusiana na mauaji ya mkimbizi wa Swalin Momika ambaye alichoma moto na kuvunjia heshima Qur'an tukufu mara kadhaa mwaka wa 2023. Mwanasheria mkuu wa Sweden Rasmus Ohman amesema kwamba tuhuma ambazo zimetolewa dhidi ya watu hao ni dhaifu na sina sababu tena ya kuwaweka kizuizini. Hata hivyo ameongeza kusema kuwa kwamba tuhuma hizo hazijaondolewa kabisa na kwamba uchunguzi bado unaendelea. Monika mwenye umri wa miaka 38 alipigwa risasi na kuuawa siku ya Jumatano katika nyumba yake katika mji wa Södertälje karibu na mji mkuu wa Sweden, Stockholm. Waziri Mkuu wa Sweden pia amesema kwamba kuna uwezekano nguvu ya kigeni ndiyo ambayo imesababisha mauaji ya mkimbizi huyo wa Kikristo wa Iraki bila kutaja kundi maalum. Vyombo vya habari vimeripoti kwamba Monika alipigwa risasi wakati alipokuwa akizungumza mubashara katika mtandao wa kijamii. Vitendo hivyo viovu vya Salwan Momika vya kuvunjia heshima Qur'an tukufu ya Kiislamu na kwamba viliwakasirisha Waislamu na kufanya waandamane mara kadhaa hadi mbele ya ubalozi wa Sweden katika mji wa Baghdad kupinga kulaani kabisa kitendo hicho. Wanasema kwamba ni vema kumkumbusha hapa kuwa Julai mwaka ya jana Wizara ya Kiintelijensia ya Iran anakwambia ilifichua mfungamano ambao ulikuwepo baina ya Salwan Momika aliyechoma moto nakala ya Qur'an tukufu katika mji wa Stockholm na shirika la ujasusi la Israeli la Mossad. Duru za kuaminika kabisa zimeliambia wizara ya kiintelijensia ya Iran kuwa Swain Momika ambaye alizaliwa nchini Iraki mwaka 86 alijiunga na shirika la kijasusi la Israeli Mossad mwaka wa 2019. Inaarifiwa kuwa alipokuwa Iraki aliyafanyia ujasusi makundi ya Kiislamu pamoja na Israeli na kusababisha kuyumba kwa uthabiti katika nchi hiyo ya Kiarabu. Wizara ya kiintelijensia ya Iran imesema kwamba utawala wa Israeli ulihakikisha Momika anapata uraia wa Sweden kama zawadi ya kuisaliti taifa la Iraki pamoja na umma wa Kiislamu kwa kuwa jasusi wake. Kabla ya kuomba hifadhi nchini Uswidi, Momika alikuwa ni mtu ambaye anatafutwa nchini Iraki na mamlaka za Iraki hapo awali ilikuwa ikiomba jamaa huyo arejeshwe nchini humo kwa tuhuma za kuhusika katika kuanzisha makundi ya kigaidi ya Force of Syria Forces pamoja na Islamic Dominic Union Party mwaka wa 2014 na 2017. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia taarifa hizi hapa moja kwa moja kutoka katika upande wa Mashariki ya Kati, na moja kwa moja twende tukaangalie mzozo ambao unaendelea pale Gaza. Wamisri wamekusanyika mbele ya kivuko cha Rafah wakipinga kuhamishwa wa Palestina wa Gaza. Raia wa Misri wamekusanyika katika kivuko cha mpakani cha Rafah katika ukanda wa Gaza kupinga pendekezo la Rais wa Marekani Donald Trump la kuwafukuza wa Palestina kutoka katika ukanda wa Gaza na kuwapeleka nje ya nchi. Televisheni ya Cairo imerusha hewani picha ambazo zimeonyesha idadi kubwa kabisa ya Wamisri mbele ya kivuko hicho na kuripoti kuwa waandamanaji hao wanapinga wazo la Trump la kuhamishwa kwa kimabavu kabisa wa Palestina wa Gaza na kuwapeleka katika nchi nyingine kama Jordan pamoja na Misri. Vyombo vya habari vya Misri vimetangaza kuwa kivuko cha Rafah na kilifunguliwa siku ya jana Ijumaa badala ya Jumapili ijayo kama ilivyopangwa hapo awali katika awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza, na kwamba kivuko hicho kinatarajiwa kuwa wazi kwa Wapalestina kusafiri baada ya kuachiliwa kwa wanajeshi wa mwisho kabisa wa kike wa Israeli siku ya leo hii Jumamosi. Alhamisi wiki hii, maneno kadhaa ya Misri ikiwa ni pamoja na Behira, Fais Kaida, Kariba, Port Saidi, Ismail Shakali, Ali Kahuba pamoja na Ben Saif yalishuhudia maandamano ya kupinga fikra za Donald Trump za kuhamishwa kimabavu wa Palestina wa Gaza. Mpango huo wa Trump umekabiliwa na upinzani mkubwa wa jamii za kimataifa. Linaashiria mkataba 4 za Geneva ambazo zinakataza kuhamishwa kwa mabavu watu ambao wanaishi katika ardhi ambazo wamevamiwa na kukaliwa kimabavu. Edwards Light imesisitiza kuwa utekelezaji wa mpango huo unakiuka kabisa haki za Wapalestina ya kubakia katika ardhi yao wenyewe na ni jinai kabisa dhidi ya ubinadamu pamoja na uhalifu wa kivita. Taarifa ya Edwards Light imesema kuna udharura wa kuwepo msimamo wa kieneo na kimataifa dhidi ya pendekezo la Bwana Trump la kuwafukuza na kuhamisha wakazi katika ukanda wa Gaza. Mnamo Januari 25, Trump alipendekeza kuhamishwa wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kuwapeleka katika nchi za jirani kama vile Misri pamoja na Jordani kwa kisingizio cha ukosefu wa maeneo ya kuishi katika eneo hilo ambalo limeharibiwa na Israeli kutumia silaha za Marekani mwenyewe katika kipindi cha zaidi ya miezi 15.